Useme hili utafungwa, utadhalilika. Mimi nasema hivi, mimi nilikuwa na wazazi wawili, leo wote hawapo. Ukikuta kuna mwanaume anayeogopa kufa, huyo ni mwanaume anatakiwa kuvaa kanga. Yaani kama wewe una jinsia ya kiume afu unaogopa kufa, vaa kanga tu, ufai hata kuitwa mwanaume. Kufa kupo na tutakufa, lakini nchi yetu hii ni muhimu kuliko kitu chochote. Rasilimali zetu hizi ni muhimu kuliko kitu chochote. Kama nchi hatuwezi kukaa kwamba mambo yanaharibika, wewe unakaa tu. Mtu ni kiongozi mkubwa. Kuna kiongozi mmoja hivi niliwahi kumuuliza, hivi wewe unaogopa nini? Una miaka zaidi ya 70, unaogopa kufa? Umebakiza miaka 5 tu unaanza kumkopa Mwenyezi Mungu. Binadamu wote hapa tutakufa, hakuna binadamu atakayepona, lakini taifa letu litakuwepo. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama raia, kama Watanzania, ni kulinda taifa letu. Cha kwanza ni kulinda nchi hii na rasilimali zake. Unakuta mtu huko eti kisa ulikuwa wewe kwenye utawala uliopita, labda kwenye utawala wa Mwinyi, ulikuwa karibu na mijitu inaanza kucriticize. Una criticize mtu ambaye anatetea rasilimali zake na kisa tu alikuwa kwenye serikali ile. It's nonsense.